Mamia ya wakazi wa Dodoma wamejitokeza katika zoezi la uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo linaloendeshwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka India wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo UDOM mjini Dodoma.
Katika siku ya kwanza ya zoezi hilo, watu kadhaa wamebainika kuwa na tatizo la matundu katika moyo na wanatarajiwa kupatiwa rufaa kwenda katika hospitali ya Jakaya Kikwete kwa matibabu ya upasuaji. Mwandishi wetu Victoria Patrick anaripoti zaidi kutoka makao makuu ya Tanzania, Dodoma.
Siku ya kwanza ya uchunguzi na matibabu bure kwa wagonjwa wa moyo kupitia madaktari bingwa kutoka India na wa hospitali ya Benjamin Mkapa imekuwa na mwitikio mkubwa, ambapo mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Christine Mundeme na kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Alphonse Chandika wanazungumzia huduma hiyo.
Niungane na wananchi wangu wa Dodoma, tucheki afya ya moyo, tujue tuko je, moyo ukoje. Na nitoe wito tu kwa wale ambao bado mko nyumbani, huduma hii ni leo na kesho. Ambao hawatapata nafasi kupimwa leo, basi kesho waje, huduma inaendelea, huduma ni bure.
Zoezi hili la leo na kesho litaendeshwa kwa ushirikiano wa hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na chuo kikuu cha UDOM na wataalamu kutoka nchini India.
Naye muuguzi mkuu katika hospitali hiyo Mwanaidi Makao anakiri kuwepo kwa changamoto ya wingi wa watu, na Dr. Flora Joseph anaonyesha uchunguzi unavyofanyika.
Changamoto niliyokutana nayo leo, tumepata wagonjwa wengi kupita kiasi, na bahati nzuri au mbaya, vipimo tunavyopima pia ni vingi. Tunapima uzito, tunapima kisukari, tunapima na pressure kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mgonjwa mmoja anachukua muda kidogo kumaliza kutoka pale kuingia kwingine.
Kama mtu yoyote ana shida ya moyo, kama moyo haufanyi kazi vizuri tunauona, au kama kuna tundu lolote kwenye moyo pia tunaliona, kama kuna namna yoyote ambayo moyo umeharibika pia tunauona.
Mmoja wa madaktari kutoka India, Dr. Davia Gerval, amesema mwakani watarudi Tanzania kufanya uchunguzi na upasuaji kwa wagonjwa wengi zaidi badala ya kuwapeleka India. Na mratibu wa zoezi hili ni Haidari Gudamali.
We will commit ourselves to come here and do those surgeries.
Nimekutana na watu wengi ambao wana matatizo ya aina hiyo, lakini umaskini ndio inawaumiza. Kwa hiyo mimi nilipofikiria mbali, nikasema, nikajaribu kuongea na hawa madaktari, nikasema kwa nini nisiwalete nchini mwangu muweze kutoa huduma hiyo? Na akagundulika watu ambao wana matatizo kama hayo.
Baadhi ya wananchi wameipongeza serikali kwa hatua hiyo ya kuleta madaktari kuchunguza afya zao, na wengine wakitaka utaratibu wa kuwaona wagonjwa utazamwe upya.
Kwa kweli walipofanya utaratibu ni mzuri wa kuleta madaktari kutoka nje, kwa sababu wengine wana uwezo wa chini, hawawezi kwenda nje, ina maana wanaweza kupoteza uhai wao.
Haziko taratibu nzuri za kutoa huduma, vinginevyo wangekuwa na utaratibu mzuri pasingekuwa na msongamano kiasi.
Imeelezwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 50 zimetengwa na serikali kwa ajili ya kununulia vifaa tiba katika hospitali ya Benjamin Mkapa, zikiwemo mashine za uchunguzi wa tezi dume. Kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.